Marrakesh. Leo unakwenda kupigwa mchezo wa kihistoria ukizikutanisha TP Mazembe Women dhidi ya Mamelodi Sundowns Ladies, na timu hizi zinakutana zikiwa yani tayari ile senior team ya wanaume imeshakutana mara tatu katika michuano ya klabu bingwa kwa wanaume, lakini pia wameshakutana katika michuano ya kombe la shirikisho, wameshakutana pia katika Super Cup, lakini hapa wanawake nao wanakutana katika hatua ya makundi na mchezo wa mwisho kabisa, mchezo wa kihistoria ukiwa unazikutanisha timu hizi mbili kwa mara ya nne katika michuano mikubwa kabisa ambayo iko chini ya CAF. Nazungumzia michuano ya klabu bingwa wanawake, kombe ambalo hivi sasa linapiganiwa katika ardhi ya Morocco, na tayari timu zote mbili zimetoka katika vyumba vya kubadilishia nguo kuelekea katika sehemu ya kuchezea, ni pitch, kwa ajili ya kuanza mchezo ambao unafanyika katika uwanja wa kimataifa wa Marrakesh, uwanja ambao umetengenezwa mwaka 2003 lakini ukafanyiwa mabadiliko mwaka 2011, na hii leo ni moja kati ya kiwanja bora kabisa ambacho kinatumika na kuchezewa mchezo wa mpira wa miguu. Lakini uwanja huu pia unaweza kubeba washuhuda ama washuhudiaji zaidi ya 1000. Kisha yuko pia Naomi Kaba Kaba kiwa wanahakikisha kuwa mambo yanakwenda sawa sawa. Mwamuzi wa mchezo wa hii leo ni mwamuzi kutoka Namibia, Antisno, yeye ndiye atakayekuwa akisimamia sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu, na picha pamoja akiwa anapiga na manahodha wa timu zote mbili. Hiyo hapo picha ya kumbukumbu kabisa, namuona hapo Zaniele Lapo. Lakini hawa ndio waamuzi ambao watakuwa wakimsaidia mwamuzi wakati Ahmad Helelali, ambaye atakuwa sehemu ya waamuzi wale ambao watakuwa wakimsaidia mwamuzi wakati wao wakikaa katika vyumba vya picha za marejeo, yani VAR, kwa ajili ya kutoa usaidizi kwa kile ambacho wa mchezo. Muda si mrefu taruhusu mchezo kuanza, ili kwa ajili ya kuruhusu kama si kushuhudia na kuona mambo ambavyo yatakuwa. Karibu sana mwanamichezo, na hapa tunakwenda kushuhudia huyo hapo Brigitte Ngamita na kwenda katika milingoti mitatu kwa ajili ya kuweka mambo sawa sawa, wakati tamuona amesimama yuko mbele kabisa Esther Sau leo. Lakini katika sehemu ya milingoti mitatu pia Andile Dlamini amerejea katika kikosi, katika mchezo uliopita hakuwepo. Huyo hapo Dawet Lelwana, lakini pia yuko na pacha wake Melinda Gadiete, wakati katikati ama sehemu ya kiungo Shwene Murifi akiwa anacheza kama wing back.
Mechi nzuri, mechi ambayo ina ushindani wa hali ya juu.
Naam, kipyenga kimesikika. Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, Tagato James Tagato, niko hapa kutoa simulizi ya kile ambacho kinaendelea kwa dakika zote 90, tukianza na dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini kwa karibu kabisa yuko Alex Ngeleza.
Mechi nzuri, mechi ambayo tunaenda kuona ushindani wa hali ya juu. Ni Mamelodi Ladies ambao ni mabingwa watetezi na leo wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa ambao walichukua msimu uliopita. Lengo ni kuhakikisha wanapata matokeo mazuri.
Acha tuone kama matokeo atayapata, lakini tengenezwa nafasi nzuri, pasi ikapigwa kwa uzuri, cross ile ikafika kwake Dawet, setup, lakini ameshindwa kuitumia vyema setup ile Mokwena. Haya, haonekani kuchoka kwenye kusukuma mashambulizi, bado anaendelea kusukuma zaidi mashambulizi.
Si pasi ambazo wanapiga kutoka eneo la katikati kwenda kwenye eneo la mwisho, wanapaswa kuwa na utulivu mkubwa sana, kwa sababu kama wataendelea kupishana kwa staili hii wanaweza kaji.
Tukiacha hapo, Mamelodi Sundowns hajapoteza mchezo wowote. Je, TP Mazembe watakwenda kufanya kazi ya kupoteza, ya kuhakikisha kuwa wanapoteza? Hii sasa imekuwaje hii? Awetaka kuweka mpira katika control, lakini ukaenda kumgonga Nlapo, yuko chini na mwamuzi anasema eti ni madhambi.
Ngoja tuone mwamuzi ataamua nini, lakini ukiangalia tafsiri ya mwamuzi ni mguu wa kiungo wa TP Mazembe ambao ulienda alipandisha mguu juu vibaya.
Marcelo Kadiaba huyo hapo, kocha wa TP Mazembe, na amekuwa hapo tangu mwaka 2021. Kumbuka alikwenda kuchukua mikoba ya mwanamama yule ambaye ndo alinoa mara ya kwanza klabu hii wakati inatengenezwa. Kumbuka TP Mazembe si klabu kongwe sana.
Ni klabu ambayo bado haina muda mrefu kwenye soka la wanawake, lakini ukizungumza Mazembe kama Mazembe, timu ya wakubwa ya wanaume ni timu ya muda mrefu. Hii ya wanawake ndio kwanza imeanzishwa, lakini inaonekana uwekezaji umefanyika mkubwa, wana kocha mzuri ambaye ana uzoefu mkubwa, Lakini hata wachezaji wake wameweza kusajili wachezaji ambao wana ubora, wana uwezo wa kuwafanya wana uwezo wa kuonesha ushindani mkubwa, mabingwa kwenye kanda yao, lakini mpaka sasa hivi wameonyesha kiwango kizuri sana. Mechi ya kwanza dhidi ya White Eagle alipata matokeo mazuri, wakaja kwenye mchezo wa pili dhidi ya Bayelsa Queens.
Kocha mkuu wa kikosi cha Mamelodi Sundowns Ladies huyo hapo, kocha Jerry Shabalala alipata nafasi kwa mara ya kwanza kuingia katika kikosi hiki mwaka 2012. Mafanikio yake makubwa ni kutoa taji la wanawake la klabu bingwa barani Afrika, akilitwaa nchini Morocco mara baada ya kupata ushindi katika mchezo ambao waliwafunga Hasaacas Ladies mabao 2-0. Shwene Morifi alikuwepo na alifunga pamoja na Andisie Mugoi alikuwepo pia katika kikosi. Hakuna mabadiliko makubwa sana katika kikosi cha Mamelodi Sundowns, kile ambacho kilitoa ubingwa na hiki ambacho kimekuja katika mashindano haya. Bila shaka ameendelea kuwaamini vijana wake na anaamini pia watakuwa na wakati mzuri. Ilikuwa cross ikatengenezwa ndani, akaenda kuicheza Brigitte Ngamita. Ilikuwa ni cross ambayo ilipigwa na Melinda Gadiete kumtafuta Rerona Dawet, lakini imeishia katika mikono ya Brigitte Ngamita.
Kikosi cha Mamelodi hakina mabadiliko makubwa kwa sababu ni timu ambayo
Imembidi yeye kucheza sehemu ya beki wa kushoto, akicheza shavu la kushoto. Acha tuone kama atakuwa na msaada kwenye eneo hilo. Haya, ameumenya mpira ule katikati ya uwanja, makosa amefanyika. Haya, Morifi amekwenda kucheza, ni penalty! Mwamuzi anasema ni penalty ya mchezo. Berange Nzuba alikwenda kufanya makosa dhidi ya Morifi wakati anakwenda kufuata mpira, na Morifi moja kwa moja amekwenda chini mwenyewe. Nzuba anamwambia mwamuzi, mbona nimeicheza mahali na imekwenda mbele? Huyu amedondoka tu kirahisi. Kumbuka hii leo VAR ipo. Tazama namna ambavyo tukio lilikuwa, aliumenya mpira ukaenda kwake Nzuba, akaucontrol vibaya, lakini baadaye alikwenda kucheza. Ukitazama namna ambavyo mguu wake ulikwenda moja kwa moja ukafika katika mguu wa Shwene Morifi, na tafsiri ya mwamuzi imekuwa ni penalty ya mchezo. Hii haina mashaka.
haina mashaka. Kwa kupitia picha ya marejeo unaona mguu moja kwa moja ulienda kwenye mguu wa mshambuliaji wa Mamelodi Ladies, na kwa mujibu wa taratibu na kanuni za mpira, ukiukosa mpira mguu ukaenda kwenye miguu ya mwenzako, basi tayari unakutana na adhabu, na kama ni eneo la 18 basi inakuwa ni penalty. Na kwa mujibu wa tukio ambao tumeliona kupitia picha ya marejeo, hakuna wasiwasi wowote, ni clear penalty ambao Mamelodi Ladies wanaenda kuipata kwenye mchezo huu wa leo. Ni golikipa wa Mazembe, yeye ndio ambaye anapaswa kuiokoa timu yake kwenye tukio hili. Matukio ya penati huwa yanaamuliwa na golikipa au mpigaji wa penati aweze apige kwenda nje, kitu ambacho sitegemei kuona kikitokea.
Haya, Mamelodi Sundowns wanaweka mpira ule kwa ajili ya kwenda kucheza. Bila shaka itakuwa ni nafasi kwao. Mwamuzi anakwenda kuzungumza na mlinda lango Brigitte Ngamita kujaribu kumkumbusha na kumwambia ama kumwelekeza zile kanuni na taratibu anazotakiwa kuzifuata wakati wa kwenda kufuata ama kucheza mpira huu wa penalty. Ni penalty wanayokwenda kuipata ambayo ameshaipata tayari Mamelodi Sundowns. Itawanufaisha kwa kiasi gani ni swala kusubiri na kuona, lakini tayari hii imeshaamuliwa hivyo, na anakwenda kucheza mwenyewe nahodha Zanele Lapo ndiye ambaye anakwenda kucheza mpira wa kutenga wa ndani ule. Adhabu kubwa penati. Mwamuzi anatoa ishara kuashiria kwamba mpira upigwe. Naam, Lapo! Mamelodi Sundowns Ladies wametangulia mapema kabisa. Bao la Zanele Lapo linaonyesha, tazama manjonjo hayo yanakuonyesha kuwa tayari wanasafiri kuelekea kutetea taji lao ambalo lilitwaa msimu uliopita. Mamelodi Sundowns wamekuwa wa moto kweli kweli, hawataki kupoteza hata kidogo. Ilikuwa ni penalty ya kumuuza mlinda lango Brigitte Ngamita akienda upande mwingine, Zanele Lapo anapiga penalty upande mwingine. Bao la mapema kabisa, Zanele Lapo anaitanguliza Mamelodi Ladies, wanatangulia bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe.
Penati nzuri ambayo amecheza, ukiangalia kwa namna ambavyo amemtazama golikipa, amepiga mpira ambao ilikuwa ni ngumu kwa golikipa kwenda kuufuata, na hivyo ndivyo ambavyo anapaswa kufanya mpigaji wa penati yoyote yule, iwe kwenye mpira wowote. Ikishaambiwa ni penati, basi Unapaswa kucheza mpira kwenye maeneo ambayo ni ngumu kwa golikipa kwenda.
Haya, kadi ya manjano anaonyeshwa nyota Alphonsine Kapinga. Bila shaka kuna jambo alizungumza na halijamridhisha mwamuzi. Alphonsine Kapinga ameonyeshwa kadi ya manjano. Taswira tu usoni mwake na kuonyesha kuwa yuko disappointed na kile ambacho kimetokea.
Baada ya kutokea kwa penati, anaona hajaridhishwa na maamuzi ya mwamuzi, lakini mwamuzi anachokifanya ni kusimamia kanuni ambazo zinampa yeye nafasi ya kuamua ni penati au sio penati, ni faul ama sio faul.
Marcelo Kadiaba huyo, sura yake tu inakuonyesha kwamba hajaridhika na kile ambacho kimetokea. Bila shaka anahitaji zaidi ya kile ambacho amekipata. TP Mazembe 0, Mamelodi Sundowns 1. Zanele Nlapo dakika 19 akifunga kwa mkwaju wa penalti. Madhambi amefanyika na mwamuzi haraka haraka amekwenda akimwambia Melinda Gadiete amefanya madhambi dhidi ya Alphonsine Kapinga, na mpira sasa utatengwa. Bado anayo tafsiri ni kwamba wanaongoza na kile ambacho kinaendelea kinawapa nafasi nzuri ya kuweka walau manjonjo manjonjo. Shwene Morifi, Shwene Morifi piga pasi ndani sasa kwenye eneo zuri, imesogezwa mali haya katika eneo zuri. Oh! Setup nzuri sana hii, bao zuri setup kutoka kwa Melinda Gadiete. Lelona Dawet anakwenda kutumbukiza mpira, anawaambia ni nyinyi si mimi, ni nyinyi. Haya, twende wote kwa pamoja. Hii sasa ni manjonjo na madoido, cheza kwa madoido. Kazi nzuri ilifanywa na namna ambavyo wanacheza inakuonyesha kuwa sasa wameichukua ile Afrika ya Kusini na wameisogeza Morocco, wakienda kuonyesha namna nzuri ya kucheza ama piano. Kazi nzuri, na hii ilikuwa ni ama piano kionjo kabisa. Pasi nzuri ikisogezwa kwake Dadiet, amtafuta Dawet na utumbukiza mpira safi mno, pasi kwenye eneo zuri, lakini pia jicho bora kabisa kutoka kwake Lelona Daweti na umaliziaji bora kutoka kwake Lelona ndio ambao unawaweka katika nafasi ya kuongoza mabao mawili, Mamelodi Ladies wakiwa wanaongoza mabao mawili dhidi ya TP Mazembe ambao wao hawana kitu.
Makosa ambayo wameyafanya kwenye safu yao ya ulinzi ndio ambayo yamewagharimu pasi tatu murua kabisa ambazo zimeenda kuzalisha goli bora kabisa. Daweti ameendelea kujindi goli pekee lile ambalo lilifungwa na Marves Kanjinga. Mechi ya pili walikutana na upinzani mkubwa, lakini leo hii pia hawaonekani kuwa na muunganiko mzuri sana,
Haya, mfungaji wa bao ametaka kupigiwa pasi la ameshindwa kucontrol. Lelona Dawet kwenda Kabakaba, ametandikwa reli ile, yuko chini Kabakaba akiwa analalamika, lakini mwamuzi anasema twende. Amepigwa pasi sasa juu kwenye eneo zuri, ameufikia mpira. Oh, cheza Mario! Bao zuri mno, akimchambua kama karanga Brigitte Ngamita. Ameiweka mpira ule katika eneo ambalo hawezi kufika Brigitte Ngamita. Lelona Dawet alikwenda akachanganya changanya mambo na Melinda Gadiete ndiye akafanikiwa kwenda kucheza mpira ule. Anapewa pongezi kwa kile ambacho amekifanya Melinda Gadiete akifunga bao la tatu la mchezo. Bila shaka hapa aibu inaweza ikawa inafuata. Bado Jerry Shabalala yuko chini akiwa na tafakari jambo.
na jinsi anavyoonekana, anaonekana kama bado anahitaji timu yake endelee kufunga magoli mengi.
Ulikuwa
Jinsi ambavyo amekaa, anaona bado kuna vitu vinapaswa kuongezeka, akiwa kwenye kiwango kizuri kabisa. Amemchambua vizuri golikipa, goli zuri sana hili.
alicontrol mpira vizuri kweli kweli Melinda Gadiete akachagua upande ambao hawezi kufika Brigitte Ngamita. Imekuwa bora sana kwa namna yake ya kucheza mpira, imekuwa nzuri zaidi kwa namna ambavyo ametandika na kuzitikisa nyavu. Mamelodi Sundowns wanazidi tu kuongeza ule wigo wa mabao na tofauti kati yao na TP Mazembe. Hivi sasa tofauti ikiwa ni mabao matatu. Mchezo ukiwa bado unaendelea, TP Mazembe 0, Mamelodi Sundowns mabao matatu yote yakifungwa na wachezaji tofauti. Bao la kwanza likifungwa na Zanele Nlapo, bao la pili limefungwa na Lelona Dawet, na hivi sasa Melinda Gadiet amepachika bao la tatu. Bado mambo ni magumu kwa kunguru weusi wa Lubumbashi, mambo haeleweki. Tazama namna ambavyo walikwenda kucheza, ule ni uhuni sasa. Richanel Kiteko ambapo walitoa pia kwenye ukanda huu huu wa kaskazini mwa Afrika msimu uliopita likifanyika Misri, sasa hivi liko haya, weka shuti leo, Kani kuchoka. Gabonile Kekana ameandika kamba ya 4. Hawana suala la kupumua, ni mwendo wa kutambaza boli ama piano. Inapigwa boli la namna gani hapa? Ni mwendo wa ama piano tu, amenyanyuka haelewi ndio staili gani hii ya mpira. Anatazama Mashelo Kadiaba, ulikwenda mpira ukamkuta Kekana, akaweka shuti kali, hakuna ambacho ameambulia Brigitte Ngamita. Mpira ukienda moja kwa moja na kuzibusu nyavu zake. Bao la 4 wanaandika Mamelodi Sundowns Masandawana Ladies.
Golikipa alijitahidi kufuata mpira lakini makadirio yake hayakuwa mazuri. Kasi ya mpira ndiyo ambayo ilimshinda. Aliweza kupanguza mpira kidogo, lakini alishindwa kukuta moja kwa moja, mpira unaenda kuzama wavuni. Na Mamelodi Sundowns Ladies wanaongoza kwa magoli 4-0 mpaka hivi sasa.
Kekana tena yuko kwenye mali. TP Mazembe 0 Mamelodi Sundowns 4. Dakika nazo zinazidi kusogea kweli kweli, bao la 4 likifungwa Gabonile Kekana yuko chini, maumivu, amejishika tama. Bila shaka Bolingo imeshindikana mbele ya mapiano.
Na ukiangalia ni machozi kwa wachezaji wa akiba kwa upande wa TP Mazembe. Sasa hivi wanajua kabisa shughuli tayari imeshakwisha, na kama matokeo yatamalizika hivi, manake tayari wataondoka zao kutoka Morocco kwenda Lubumbashi.
Ni dakika 3 tu ndizo ambazo zimesalia kuashiria kutamatika kwa mchezo wa leo, yani kufika zile 90 za kuhesabu, na katika zile 3 ambazo zimeongezwa tayari moja imeshakatika. Tumebakiwa na dakika 2 tu. Hakuna kinachoweza kuwazuia Mamelodi Sundowns kuelekea kwenye hatua nusu fainali, lakini kikwazo ni kikubwa, ama mlima ni mrefu kweli kweli kwao TP Mazembe. Kitazama tu ishara namna ambavyo inakuonyesha machozi yanamlenga lenga. Bila shaka anatambua, anaona kama hali inaweza kuwa ngumu zaidi kwao, na ndio bye bye katika michuano hii ambayo wanashiriki kwa mara ya kwanza. Lakini kumbuka hii si timu kongwe sana, timu ambayo imeundwa mwaka jana tu, mwaka 2021, lakini mpaka kufika hapa ambako wamefika, bila shaka ni mafanikio makubwa kwa upande wao Mamelodi Sundowns. Wenyewe ni timu kongwe mno ukilinganisha na timu ya TP Mazembe. Haya, Zuba cheza mpira moja kwa moja, lakini ameutamaza mpira na umeelekea nje. Andile Dlamini, mchezo bado unaendelea, piga shuti la moja kwa moja lile. Andile Dlamini akaenda tu kuhakikisha kama mpira ule hautakuwa ukiingia katika nyavu, lakini kwa namna ambavyo aliucheza Belange Nzuba nahesabika kama shuti ambalo halikulenga lango. Dakika 90 zimetamatika, mabingwa watetezi moja kwa moja wanaelekea katika hatua nusu fainali. Bado sikia filimbi nikajua dakika 90. Bado kuna sekunde kadhaa za kuhesabu. Haya, cheza kwa kuonana wenyewe. Kalabo Kekana amesogezewa mali, cheza mpira kwa kasi kweli kweli na ukimbilia sasa Lelona Dawet. Kipenga kimesikika kuashiria kuwa tayari alishakuwa kwenye sehemu ya kote. Dakika 90 za mchezo zimemalizika. Dakika 90 za aibu zaidi kwa upande wa TP Mazembe, wakipigwa kichapo kizito kweli kweli, mabao 4-0 ni full time. Mamelodi Sundowns wanaelekea katika hatua ya nusu fainali wakipata ushindi mnono wa mabao 4-0 na hakuna ambacho kinawazuia kuelekea katika hatua nusu fainali. Bao la mwisho likifungwa na Kekana. Hapa hatuna la ziada, tunakwenda studio kwa ajili ya kupata uchambuzi wa kile ambacho kimetokea kwa dakika zote 90.